Uamuzi wa mkuu wa shule ya sekondari ya St. Anne's Girls nchini Kenya kuwafungia wanafunzi walioripoti shuleni bila kulipa ada umechukua sura mpya baada ya wananchi kuhoji utaratibu huo, huku wanaharakati na polisi wakiingilia kati. Mkuu huyo wa shule Veronica Muli, Januari 8, 2025 aliwazuia wanafunzi wa kike ambao walikuwa wamewasili shuleni hapo wakitoka maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Wanafunzi hao walilazimika kubaki nje ya geti hadi saa 3 usiku. Mmoja wa wazazi akizungumza amesema wanafunzi hao waliwasili shuleni hapo mapema mchana kabla ya muda uliowekwa wa kuripoti saa 10 jioni, lakini kutokana na sintofahamu hiyo walizuiwa kuingia. Hii si mara ya kwanza inatokea. Nilikuwa hapa mapema na nilirudi kwa sababu mkuu wa shule alitangaza hawezi kuzungumza nami, kwani nilikuja kwa ajili ya kuwahamisha watoto wangu wawili kwenda shule nyingine. Mtetezi wa haki za binadamu Dennis Esikuri alisema alikaa na wanafunzi hao nje ya geti huku akiwaomba walinzi kuwafungulia geti, lakini licha ya juhudi hizo ziligonga mwamba mpaka saa 3 usiku polisi walipofika eneo hilo. Hivi karibuni rais wa nchi hiyo William Ruto na katibu mkuu Julius Migos waliagiza hakuna mwanafunzi yoyote kurudishwa nyumbani kwa sababu ya kutokamilisha ada.